Aleksi, huendi?
Kuna nini? Hata hivyo, sina pesa.
Na wewe pia hutaenda?
Ninapaswa kuongoza ibada hapa. Na wewe je?
Siwezi. Kijana huyo Aleksi amefahamishwa kwamba ana ugonjwa wa ukimwi na sasa ni wazi amekata tamaa.
Nitaona ninachoweza kufanya. Wagonjwa unaowatunza naona wanaendelea vizuri. Ninakushukuru.
Furahini enyi mashahidi wa Uganda.
Moto uliowaunguza mashahidi wa Uganda hautazima. Ni moto wa matumaini. Mashahidi wameonja mauti, lakini bado ni wazima katika utukufu. Nasi pia kama wao tuweke matumaini yetu kwa Mungu.
Kumbe unasikiliza matangazo kutoka madhabahu ya mashahidi? Ungependa kuelewa zaidi juu ya mashahidi hao? Utakuwa na nafasi kesho? Miaka mingi iliyopita wamisionari walifika katika nchi hii kutuletea habari njema za Yesu Kristo. Kwa muda wa miezi 7 walitembea kutoka pwani hadi kwenye ufuko wa ziwa Victoria. Wawili kati yao walipanda kwenye ngalawa. Baada ya kusafiri siku 27 ziwani, Padre Rudel na Brother Amans waliwasili hapa.
Bwana, tunakushukuru kwa kutufikisha katika nchi hii. Tunakuomba uibariki na uibariki kazi yetu.
Amina.
Mwe baani?
Anauliza, ninyi ni akina nani?
Muvudde wa?
Mnatoka wapi?
Mulina olukusa oluva wa Kabaka olubakkiriza okutambula ku ttaka lyaffe?
Je, mna ruhusa ya mfalme kuingia katika nchi yetu?
Ye ki ekibaleese?
Je, umeletwa nini hapa?
Sisi ni wamisionari.
Ndi mupatiri.
Tumekuja kujifunza mambo yenu
Nze okubayigirako
na pia kuwapasha habari juu ya Yesu ambaye ametufundisha kumwita Mungu Baba yetu.
Kubabuulira ebifa ku Yesu atuyigiriza okuyita Katonda Kitaffe.
Mweyongereyo mu lubiri ewa Kabaka.
Enendeni kwenye jumba la mfalme.
Era nja kubawa omuntu abakulembere abatuuseeyo.
Nitawapa viongozi watakaowapelekeni kwa Kabaka.
Bwe mutuukayo munninde nzije mbalageyo.
Pale mtanisubiri ili nije niwatambulishe kwake.
Asante.
Huyu Yesu unayemwongelea kila wakati ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo alimtuma mwanaye kwetu ili atufundishe juu yake. Yesu alitufundisha tumuite Mungu Baba yetu. Tunaamini kwamba njia ya pekee ya kutufikisha kwa Mungu ni kupitia kwa Yesu mwanaye.
Na wewe umepata vipi kuelewa juu ya Yesu?
Padri Rudeli alikabiliana na matatizo mengi wakati wa kuanzisha kanisa Katoliki katika eneo hili. Alikabiliana na upinzani kutoka madhehebu mengine na watu mashuhuri kutoka Ikulu. Hata hivyo, alikuwa mtu mwenye imani kubwa, na watu walitiwa moyo kwa namna alivyokabiliana na matatizo hayo. Walianza kuja kwake na kusikiliza mafundisho yake.
Mbalamusizza bannange.
Mmoja wa waliofika alikuwa Murumba, aliyekuwa mtemi wa Mityana.
Mungu anatutaka sisi sote tuwe wanaye, watu wa familia yake. Ndiyo maana ni lazima tumshukuru Mungu. Kwa lugha yenu mwamwita Mungu Katonta, muumba wa vitu vyote.
Wengine wawili waliofika Mukasa Balikudembe na Kagwa. Balikudembe alikuwa mmoja wa wajumbe katika ikulu ya mfalme. Alijulikana kwa uhodari na ujasiri wake katika michezo. Kagwa alikuwa mtumishi wa mfalme na manju wa ikulu. Alikuwa mtu mpole sana na alikuwa rafiki wa kila tabaka. Wamisionari wameleta madawa na kuanza kuwatibu wagonjwa waliowafikia.
Padri, wewe ni mtu mwema sana. Unawajali sana watu wetu. Tunakushukuru. Padri, lakini kwa nini unafanya hivi?
Namfuasa Yesu, yeye ni Bwana wangu. Ametufundisha tupendane, tuwapende hata adui zetu.
Mimi nitawezaje kuwa kama Yesu?
Itakubidi uanze kuhudhuria mafundisho, baadaye utabatizwa. Na kwa njia hii utakuwa rafiki ya Yesu. Utakuwa mfuasi wake.
Padri, utatufundisha?
Ndiyo, twaweza kuanza sasa hivi. Nitawafundisha sala ambayo Yesu aliwafundisha wafuasi wake. Baba yetu uliye mbinguni, rudieni.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Murumba naye anaanza kuwafundisha watu wa eneo lake imani ya Kikristo.
Yesu alisema atakuwa nasi daima, hata kama tutakuwa katika matatizo au katika mazingira magumu. Ni haya kwa leo. Asanteni kwa kuhudhuria. Tutakutana siku nyingine tena.
Aliendelea kukua katika uhusiano wake na Yesu. Pia aliwasaidia Balikuddembe na Kagwa kuimarika kiimani.
Bwana ni mwema. Ananiwezesha kuendelea kuja hapa kujifunza juu yake na vile vile kufanya kazi zangu. Mfalme amenifanya kuwa mtumishi wake wa pekee. Hivyo inanipasa muda wote kuwa tayari kumtumikia. Hata hivyo, nimekata shauri kuendelea na mafundisho bila kujali itachukua muda gani.
Mfalme ameniteua kuwa manju mkuu, lakini sitaacha kufika hapa kwa vyovyote. Inanibidi niwe mvumilivu. Njia za Mungu si njia zetu. Basi yatupasa kuwa na imani kwake. Mulumba, wewe je?
Niliambiwa na baba yangu ya kambo kwamba hatuelewi ukweli, lakini alisema kwamba watu watakuja kutuonyesha njia ya kweli. Na tokea hapo nimekuwa nikiutafuta ukweli, na sasa najua kwamba nimeisha upata ukweli. Chukua hiki.
Kadiri ubatizo ulivyokuwa unakaribia, Mulumba ilimbidi kufanya uamuzi muhimu. Aliyakubali mafundisho ya Kikristo ya kuwa na mke mmoja tu. Alikuwa na wake wanne. Mila za jadi ziliruhusu kuwa na wake wengi.
Wake zangu wamekuwa watiifu na wema kwangu, lakini ni lazima niachane na wale watatu. Bwana Yesu, nisaidie kufanya kilicho haki.
Karibu.
Asante.
Habari za mchana.
Njema. Habari zenu?
Salama.
Nina neno la kuwaambia. Nimeamua kuwa Mkristo. Na kwa sababu hiyo lazima nibaki na mke mmoja tu. Wewe utabaki hapa na mimi. Nyinyi watatu wengine inawabidi muondoke. Sitaki kumuudhi yeyote, lakini kwa kadiri ya dhamiri yangu siwezi kufanya vinginevyo.
Kumetokea nini?
Tumekukosea nini mpaka utufukuze? Watu wote watatucheka. Wewe mwanamke, umemlisha dawa gani mume wetu?
Hakuna wa kulaumiwa katika jambo hili. Nimeamua kubadili mwenendo wa maisha yangu. Siyo kitu rahisi kwangu. Ninawaahidi nitawatunza na kuwasaidia daima, kwa sababu nyote mlikuwa Wake zangu watiifu. Nimeamua kumfuata Yesu.
Maliridde ku lwa Yesu.
Ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mulumba alimsaidia mke wake kazi bustanini. Siku zile hakuna mwanamume aliyefanya hivyo.
Tebo Mulumba, hii dini ya kigeni imekufanya kuwa mwanamke?
Usijali, tuendelee.
Alikuwa akitembea maili 42 mpaka Kampala kupokea sakramenti.
Nami nakuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Padri Rudeli aliendelea kumfundisha.
Una hakika nitakuwa salama bila hizi hirizi? Padri, tunafungamana nazo.
Hirizi hazina nguvu. Alama yetu ni msalaba wa Yesu Kristo.
Mulumba alikwenda kuwafundisha haya watu wa Mityana.
Hamwezi kutegemea hirizi. Afadhali mtegemee uwezo wa Mungu. Sote tuvae msalaba wa Yesu.
Lakini mababu zetu walizoea kutumia vitu hivi kwa kujikinga na kuwaletea bahati njema.
Hakika, na kama tukizitupa bila shaka tutakufa.
Na kwa hiyo tutakuwa tumelaaniwa milele.
Mimi pia nilikuwa nimeogopa. Hata hivyo nilizitupa, na kama mnavyoona hakuna kilichonisibu.
Watu hawa ni tishio kwetu, wanazoofisha utawala wetu.
Watachukua heshima yetu yote.
Twendeni tukamwone mfalme juu ya watu hawa.
Hamkumbuki utabiri wa ujio wa watu weupe watakaotutesa, kutuangamiza na kutumaliza kabisa, watakaowashawishi watu wetu wawafuate wao, na kwa hiyo tutakosa zawadi tulizozoea kuzipata. Watakuwa na uwezo kuliko sisi. Watu hao ni wa hatari.
Lazima tuwatishe.
Kila mmoja wetu afanye analoweza ili waondoke hapa.
Waueni kama kuna ulazima.
Watabiri na wafumu wamefanikiwa kumshawishi mfalme kwamba watu hawa ni wahatari na ilikuwa ni budi waondoke. Muda mfupi baada ya wamisionari kuondoka, misiba mbalimbali ililipuka na watu wengi walikufa. Wakristo waliwasaidia wagonjwa na kuwabatiza waliokuwa katika hatari ya kufa. Waliwapenda na kuwatunza wale waliokuwa wametengwa na jamii kwa sababu ya ugonjwa wao. Kwa sababu ya ukarimu waliotendewa, wengi walijiunga na imani ya Kikristo. Uenezaji wa imani ya Kikristo wakati ule ulikuwa wajibu wa Wakristo wenyeji.
Kagwa alikuwa Manju, alianza kuwafundisha wanakikundi wa ngoma ya mfalme. Balikuddembe alikuwa mkuu wa watumishi, alifanya vivyo hivyo. Kabaka Mutesa alikufa na mtoto wake Mwanga akawa mrithi. Mwanga aliwaruhusu wamisionari warudi. Wamisionari walishangazwa kuona jumuiya ndogo ya watu 300 walioiacha miaka miwili iliyopita ilikuwa imeongezeka sana. Bila shaka imani ya Kikristo itaendelea kukua siku hadi siku. Hali ya kisiasa katika nchi za jirani ilimtia hofu Mfalme Mwanga kwamba nchi yake ilikuwa katika hatari ya kushambuliwa. Watemi pamoja na waziri mkuu walitumia nafasi hii kuwaaibisha wamisionari na kuwashtuka kwamba wana ushirikiano na wageni. Hali ya uadui na kudhaniana iliongezeka. Wakati huo Askofu Hannington, askofu mpya wa Anglikana, aliwasili nchini akitokea mashariki. Ilikuwa imetabiriwa kwamba mtu mweupe angekuja kutoka mashariki na kuiteka nchi yetu. Kwa hiyo Askofu Hannington alidhaniwa kuwa adui. Maisha yake yalikuwa hatarini. Mfalme aliitisha baraza la washauri ili kujadili hali hii.
Nimeelezwa kuwa kuna matatizo. Waziri Mkuu, wewe unasemaje juu ya jambo hili?
Hewala mfalme, wamisionari wana ushirikiano na wageni, na askofu huyo anashirikiana nao, na hawa wageni wamefika hapa kutupokonya nchi yetu. Hewala mfalme, wako hapa kutimiliza ule utabiri usemao, watakaoangusha utawala wako watatoka mashariki. Lakini hakuna sababu ya kuogopa sana, kwa sababu tunauelewa utabiri na tunamfahamu mtu huyu yuko hapa. Basi tuutie tamati utabiri huu, tumalize mtu huyu, tukomeshe kila kitu, tuokoe himaya yetu. Mheshimiwa Mfalme.
Umesema vizuri sana. Lakini rafiki yangu Balikuddembe, naona ana kimya si cha kawaida. Kitu gani kinakufanya ukae kimya?
Ewala mfalme, mimi na wewe tunaufahamu utabiri huu, watu wote wanaufahamu. Ni kweli kwamba mtu huyu ni mgeni, lakini ni misionari tu kama wamisionari wengine. Mpaka sasa sijawa na tatizo na wamisionari. Nimewahi kusikia tabiri mbalimbali katika nchi yetu ambazo hazikutukia. Vile vile naelewa kwamba ni wajibu wetu tuilinde nchi yetu. Nakubaliana na wewe kwa swala hilo. Tuwarudishe kwao walikotoka. Tafadhali usiwaue.
La, hapana mheshimiwa, tukomeshe tatizo hili, uwaue.
Hapana mheshimiwa, namna hiyo damu yao itakuwa juu yako. Tafadhali usiwaue.
Mheshimiwa, usimsikilize. Yeye ni Mkristo, ni msaliti, ni mwenzi wao.
Ni kweli ulivyosema kwamba mimi ni Mkristo na kwa hiyo mimi ni mwenzi wao, lakini pia ni kweli kwamba mimi ni raia mtiifu wa nchi hii.
Hapana mheshimiwa, sikiliza. Anawatetea kwa sababu ni Mkristo. Tutaamini vipi kwamba wewe hukufanya shauri nao kuuangusha utawala wa mfalme?
Wewe Mkasa, nilifikiri wewe ni mtumishi mwaminifu. Unashirikiana na wazungu kunisaliti?
Hapana
Ondoka.
Mheshimiwa Mfalme, ngoja nikuelezee.
Askofu Hannington aliuawa. Kwa muda fulani Balikuddembe alikuwa akiwakinga watumishi kutokana na kile alichoamini kuwa ni maongozi maovu ya mfalme. Waziri mkuu ambaye alimuonea wivu Balikuddembe alitafuta kila njia ya kumharibia.
Mara nyingi niliwatafuta watumishi. Nilipowaita watumishi hawa hawakuwepo.
Mheshimiwa, ni Balikuddembe amekuwa akiwazuia kuja kwako. Ni yeye anayewaongoza. Sasa hivi anawafundisha wajumbe wa baraza lako ili wawe Wakristo. Tena anakushtaki kwa ufisadi. Mheshimiwa Balikuddembe sio rafiki yako, bali ni msaliti, huwezi kumwamini.
Kama rafiki anageuka kuwa msaliti, sharti apate anachostahili. Waziri Mkuu, mshughulikie msaliti.
Katonda Kitaffe asinga byonna, tufukamidde wano mu maaso go ffe abaddu bo. Tukwebaza ayi Mukama olw'okututonda n'otussa ku nsi eno. Tukusaba otwongere amaanyi, otwogere.
Nenda. Nenda.
Rafiki, usiogope kufanya kazi yako ya kuniua. Kamwambie Kabaka Mwanga kwamba amenihukumu bila kosa, lakini namsamehe kwa moyo wangu wote. Hata hivyo, inambidi atubu ama sivyo.
Balikuddembe aliuawa na kuchomwa moto tarehe 15 Novemba 1885 huko Kampala. Akawa Mkristo wa kwanza aliyemwaga damu yake huko Uganda. Kifo chake kiliwashtua sana wamisionari na wale waliobaki Ikulu. Watumishi wengi walikimbilia kwa Padri Rudel.
Sisi pia tutauawa.
Tafadhali utubatize nasi.
Mmoja wa waliobatizwa wakati ule alikuwa Karoli Lwanga.
Nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Karoli Lwanga alichukua nafasi ya Balikuddembe kama kiongozi wa watumishi.
Mnachotakiwa kufanya ni kumwingia kwa mkono wa kushoto. Sawa.
Alikuwa mchezaji mashuhuri wa mieleka na vijana wote walimfuata kama mfano wao.
Sasa mwangushe chini. Mwangushe. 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 Balikuddembe amekwenda kwa Mungu. Lazima tuwe imara katika imani yetu kwa Kristo. Tusikate tamaa. Ikiwa kuna tatizo, msihangaike. Nitawatetea. Na sasa tusali sala ya Bwana sote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kwa muda fulani naona mnanikaribia kwa woga. Balikuddembe aliuawa kwa sababu alinitukana kwa kuhoji utawala wangu. Sio kwamba nawazuia kufuata dini yenu. Kitu ambacho sitaki nikiwaona mkiendelea kwenda kwa wazungu. Kama mkiendelea kwenda kwao, mtakuwa mmemsaliti kama alivyofanya Balikuddembe. La sivyo, italazimika kuwafukuza wageni pamoja na ninyi ili niokoe utawala wangu.
Mheshimiwa, wamisionari wanatufundisha kukutumikia kwa uaminifu. Sisi ni raia zako watiifu na tuko tayari kutolea maisha yetu kwa ajili yako.
Je, kuna pepo mbaya hapa Ikulu? Kuna nini? Hivi karibuni jeshi langu lilishindwa huko Bunyoro na jemedali mkuu wa jeshi aliuawa.
Ndiyo, tena ghala lako la silaha lililipuliwa na watumishi wako wengi wameuawa na miradi yako mingi imeteketezwa na nyumba yangu imeteketezwa na radi.
Na hilizi zangu dada yangu ameziteketeza.
Bila shaka kuna pepo mbaya anayesababisha haya yote.
Mfalme anakasirika baada ya kukosa mawindo.
Wako wapi watumishi? Mko wapi? Muwafu Sebugwao. Mlikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Sebugwao.
Ulikuwa unafanya nini kwa Sebugwao?
Nilikuwa ninamfundisha dini ya Kikristo.
Nini? Kumfundisha dini mtoto wa waziri mkuu wakati nimewakataza? Mchukueni mkammalize.
Tuko hatarini, twaweza kuuawa wakati wowote. Si nyote mtakaoweza kuvumilia mateso haya. Mkasa na Msoki bado hamjabatizwa. Ondokeni kabla hamjachelewa.
Hapana, tumekata shauri.
Tutamfuata Yesu.
Inaonekana mmezamilia kusimama imara katika imani ya Kikristo. Ninaamini kabisa baada ya mateso na kifo kuna tuzo mbinguni. Kizito, nipe mkono wako. Kama inatubidi kumfia Yesu, tutakufa mkono kwa mkono.
Kwa wale wote wanaofuata dini ya Kikristo waende pale. Atakayejaribu kujificha atakatwa kichwa mara moja.
Hapana mwanangu, usijifanye kuwa mmoja wao.
Mimi ni mmoja wao baba. Namtegemea Lwanga kwa mambo yangu yote. Itakuwaje mimi nibaki nyuma wakati yeye anakwenda kumfia Yesu?
Ni mtoto wa dada yangu, ni mtoto wangu. Kaa pale, usiende nao.
Uniache, mimi ni Mkristo na baba yangu ninayepaswa kumtii yuko mbinguni.
Wafungeni na mwapeleke na mgongo.
Tunakwenda mbinguni. Kisima chenye chemichemi nyingi hakitakauka. Nyuma yetu Wakristo wengine watatufuata.
Huyu naye ni mmoja wa wale wanaojiita Wakristo. Mchukueni mkammalize. Sitaki kumuona tena.
Mulumba, njoo hapa.
Mulumba, umeongoka kuwa Mkristo katika umri wako huu?
Ndiyo, ni hivyo.
Kama umewafukuza wake zako, ni nani atakayekuwa anakuandalia chakula?
Ninashtakiwa kwa sababu mimi ni mwembamba au kwa sababu ya dini ninayoifuata?
Kwa hiyo wewe ni mmoja wao wanaolizika kuwa mke mmoja tu. Tena unawashawishi wengine kufanya vivyo hivyo. Mchukueni mkamuue pamoja na wenzake. Mkateni miguu na mikono yake. Kateni vipande vya nyama mgongoni mwake, muvichome mbele ya macho yake. Tuone kama Mungu wake atakuja kumsaidia.
Sitaweza kutembea mpaka Namugongo ili nikauliwe huko. Niueni hapa sasa hivi.
Ilimchukua siku 3 mpaka kufa.
Nitakuchoma polepole nikianzia na miguu yako. Tuone kama Mungu wako atakuokoa kutoka moto huu.
Ni kweli unanichoma, lakini ni kama unanimwagia maji baridi kwenye miguu yangu. Mungu wangu, uwasamehe kwa kuwa hawalijui walitendalo.
Kwebaza ennaku zaffe.
Siyo sisi tunaowaua, bali ni miungu ambao umewadharau na kuwaita mashetani.
Kama ni mashetani ndio wanaotuua, basi ninyi ni watumwa wao. Mwaweza kuchoma miili yetu, lakini hamtaziunguza roho zetu, kwa sababu ni mali ya Mungu.
Tumeshaua wengi, lakini si watu kama hawa. Hawakunung'unika wala kutukana. Wamesali mpaka wamekufa. Wamepata wapi ujasiri wa namna hii?
Kama tunavyoelewa, Wakristo 25 walichomwa mpaka kufa siku ile ya kupaa kwa Bwana tarehe 3 Juni 1886. 12 walikuwa Wakatoliki na Waanglikana 13.
Ingawaji iliwabidi kufa, watu hawa walikuwa jasiri kweli. Walikuwa na mapendo makubwa kwa Yesu. Bwana Yesu, nijalie nami moyo wa ujasiri, niweze kuvumilia yatakayonipata.
Moto wa Namugongo kamwe haujazimwa, bado unawaka mioyoni mwa Wakristo wengi wa Uganda na duniani kwa ujumla.